Huyu mwana wa mfalme kinachotakiwa ni mwendelezo awe nao. Kafunga mechi hii, kafunga mechi hii. Kafunga mechi kubwa goli moja, mechi inayofuata kafunga goli tatu, ndio mwendelezo uendelee vile vile. Ndio tutasema kweli kile kitu ambacho watu wanasema kwamba wameleta striker, ndio tutaamini.
Kweli imani ya kuombewa imefanikiwa kwa Dube?
Maombi yana nguvu. Ndio sikudanganye. Maombi yana nguvu sana sana. Inawezekana kwa anampoteza asione hata goli. Unaona? Alafu si wachezaji wenzake si ndio wanamloga, kwani fina wanamloga ni mtu wa mbali?
Nani wao wanampoteza? Kina nani hao?
Wachezaji si wanajulikana? Mtu anayemloga sio mtu wa mbali. Alafu kuna watu wengine siku hizi tunajifanya eti wastaarabu, eti mambo eti ya kuombewa, eti mambo eti uchawi hamna. Yaani kama watu wa ajabu. Yaani wanajifanya kama special fulani hivi. Yaani wao eti wanasema sisi tuko kimpira.
Kina nani kwa kimpira?
Si wengi hata wachambuzi wanajifanya sisi tunajua kiambo kimpira. Hawana cha kimpira wala nini, ni unafiki tu ambao wanaweka mbele. Haiwezekani vitabu vyote vikaandika kwamba uchawi upo unaokataa, unakateje? Yaani hadharani hivi wanajifanya eti watu wa kisasa eti. Wanasema tunaamua kuchambua. Mambo ya kimungu eti mambo ya Mungu wanayakataa. Yaani kuna watu wanafiki, hasa wachambuzi ya baadhi yao.
Wanafiki kina nani?
Wachambuzi baadhi yao ni wanafiki sana.
Kina nani?
Wengi sasa mimi wengi sio kwamba wengi utasema kina nani?
Taja hata wawili mchungaji.
Hata wewe. Umeona bana?
Yeye mnafiki.
Kwa sababu na nyie vile vile ni mnasababisha yote haya. Mnaambia eti mnajifanya watu special special eti. Eti nyie mambo ya kuombewa eti haya, eti watu wa mpira. Lakini nje hapo ndo mnafanya mambo ya kishirikina kweli kweli. Ila kwenye nje mbele za watu mnajifanya nyie eti watamtakagi mambo hayo. Nikwambie, narudia tena, hakuna kitu chenye nguvu duniani kama dua au maombi. Dua au maombi yana nguvu kuliko chochote kile.
Au ndio maana ukaitwa mchungaji.
Dua au maombi ina nguvu sana. Naweza kabadilisha mwelekeo, kama mwelekeo ulikuwa umeenda hivi, mwelekeo ukaenda hivi. Ndio kajua kwamba dua na maombi yana nguvu sana. Wewe angalia, Ateba kaenda, mambo yamenyoka. Kaenda huyu mtoto mfalme, mambo yameenda. Haya, Kibudi alienda yeye.
Ah, msiona picha yake Kibudi.
Picha hajaonyeshwa lakini alienda. Watu wengine hawataki mambo yao, alienda.
Za ndani.
Mambo yanafunguka. Maombi na dua ni mambo yenye nguvu sana. Yaani hiyo penda usipende. Ila mimi nawakataga sana watu wa special special, ndio sitaki hata kusikia. Wanaojifanya eti tunazungumza mambo ya kimpira. Mambo ya kimpira ina maana kwamba haya mambo ya kimpira ina maana Mungu imara yeye hawezi. Ngoja nikwambie, zamani kuna mfalme mmoja aliinuka akataka kujifananisha yeye na Mungu. Unaambiwa alikuwa amesimama pale pale akapigwa na chango akafa. Hawa watu wasidharau mambo ya maombi au dua. Siku moja kuna mwandishi atapata wakati mgumu. Chango litampitia hapo, itakuwa ni habari nyingine. Usidharau misingi ya Mungu. Vitabu vyote vimeandika kwamba watu wataenda kuombewa, watu watapata dua na watapata nafuu na wengine watapona. Leo unakuja tunasema eti mambo hayo mimi ya kiimani imani hayo mambo ya nini?
Kwa unadhihirisha mchungaji sasa hivi wazee hawana nafasi kwenye virabu. Sasa hivi ni maombi tu.
Si kama hivi unavyoona mambo yanafunguka. Hey, mtu kaenda kwa aone magoli, magoli anayaona. Kwa sababu pale alioshwa miguu, akapakwa na mafuta, akaoshwa macho, umeona bwana, na kichwani, ina maana kwa haoni na kwenye mikono.
Alikamwe anakuambia Dube,
Juzi Dube hata mpira wa kutoka na uona au wa kutoka au anauingiza ndani goli. Maombi yana nguvu, mtu asikudanganye hata siku moja.
Alikamwe anakuambia Dube yeye amepeleka jezi pamoja yeye mwenyewe. Lakini Leonel Ateba amepeleka mpaka viatu, mpaka boxer, kila kitu. Ha?
Yote yanawezekana. Nakwambia hivi, dunia inakokwendea sasa hivi ndo Mungu atakuwa anadhihirika hadharani. Yaani sasa hivi itakuwa kama huendi kufanyiwa dua au kwenye kufanyiwa maombi, utakuwa huwezi chochote. Dunia ndo inakoelekea huko. Hao kina Ronaldo wenyewe kwa wanaenda watu wanaombewa.
Unamshauri golikipa Young Africans DG Diarra naye aende.
Kuna vitu viwili. Kuna mtu kabisa unajua huyu anaenda kufa. Umeona maana? Kabisa anajulikana anaenda kufa. Huwezi kumpeleka kwenye maombi. Ni kwamba muda wake wa kuretire ushafika. Mwili usha expire, inabidi aondoke duniani. Sio umeelewa mpaka hivyo? Na kuna kitu kingine watu hawajajua. Sisi duniani jinsi tulivyokuja na tupo, sisi ni wapitaji. Hapa sio kwetu. Sasa kuna watu wanasahau kwamba hapa wanaona kama kwao. Hapa sio kwetu. Sisi ni wapitaji. Na ndio maana unakuta kwenye vilio watu wanalia sana. Mtu analia ni ile da. Anaona kwamba huyu mtu nimemzoea, amesahau kwamba sio kwe. Sasa hao watu waliojimasua kwamba waende kwa kuombewa ni watu waliona akili, ni wana akili za ndani na za mbali.
Diarra
Diarra hawezi kwenda kutokana na umri wake, umri ushaenda ule. Hata yule akisema nije nimwekee mkono hapa, nimuombee, ni yale yale. Sasa kama mtu ana miaka 40 Alafu kapunguza miaka, anasema na miaka 34. Kashaondoka huyo.
Msemaji je wa Young Africans?
Yule si kijana bado. Yule kijana mdogo. Yule maombi anaweza akafanya kazi. Maombi nayo anaangalia, je, huyu mtu muda wako wa kuishi umebaki? Wewe huwezi kwenda Muhimbili ukamwombea mtu ambaye unajua kabisa huyu hapa hapa alipo umri alionao lazima akapumzike.
Chama Triple C.
Umri nao ushaenda na watu kupumzika wale. Chama, Dube, huyo nani yule Pacome. Nilimuona juzi vizuri afya yangu live. Mtu mzima yule bwana.
Ah, Pacome.
Pacome mtu mzima mpaka mustache yake unaona kabisa mtu mzima.
Nasikia mlikuwa mnamtaka Pacome.
Pacome mimi nikivaa bukta nikaweka zile nani zao, nini?
Bichi.
Bichi. Na bukta yangu vizuri tu. Mimi na Pacome mimi nasajiliwa.
Ah.
Mimi sina kueleza. Pacome yule atakuwa mkubwa kwangu. Au mmeangalia vibaya?
Unasema bado Pacome.
Nyinyi mnaangalia vibaya watu.
Unaweza kwa
Wewe unasema Pacome atakuwa na umri gani?
unasema bado Young Africans.
Ah, unafikiria atakuwa na umri gani? Pacome.
Kama na sasa na ngapi?
Sasa na ngapi? Yule Forte na.
Unaweza kukiwasha Pacome ana vitu vyake.
Mimi nakwambia hivi Forte na yule anafika.
Ana tiketi anaingia.
Yule Chama alikuja hapa na rasta mdogo mdogo miaka hiyo. Miaka hiyo ndio alikuja labda hapa na miaka 30. Sasa muda hapa amekaa Bongo mpaka midai. Si miaka karibu 10.
Mchungaji Pacome ana vitu vyake.
Hapana.
Juzi mpaka magoli yapitia kwake dhidi ya Mashujaa.
Pacome, Chama, wale watu inabidi sasa hivi wa retire wapishe vijana. Si umeelewa mpaka hivyo? Na jana na Yanga bahati nzuri wanaenda kufanya reshuffle wachezaji wapya. Umeona mpaka hapo?
Nipe za ndani.
Yanga wanaenda kufanya reshuffle wachezaji wapya. Hata Abuya. Unajua Abuya alicheza na kina Kagere unajua. Ni wa zamani huyu. Sasa mtu kama Abuya, Mkude, umeona maana? Mkude tokea miaka hiyo mpaka leo. Mimi nasoma bana anacheza mpira. Haya, Mkude, Chama, Pacome, Dube. Dube mpaka anajua Kiswahili jue.
Ya, naishi Tanzania.
Ina maana kaka muda mrefu huyu yule. Je, mpaka anakuja hapa alikuwa na miaka mingapi? Tayari kijana ambaye tunasema kijana lakini yeye alikuwa anaendesha bodaboda. Ni Mzinze. Wanasema tena miaka 23 lakini yule bado mkubwa ujue. Kwa sababu mpaka anaenda Yanga kaendesha bodaboda sana. Sasa unaambia umri wa kuendesha bodaboda mpaka anaondoka nyumbani, anaenda kutaenda kwenye mazoezi, anatafuta timu, anapata mpaka anakuja hapa. Ni mdogo yule. Yule 25, 26.
Wewe unadhihirisha nini kauli yako kwa Young Africans? Maana
Wazee wengi wafanye reshuffle wachezaji wapya.
wazee wengi.
Mfano kama yule Mzanzibari yule bwana mdogo yule nani yule?
Mudathiri haya.
Yule kuna mdogo alikuwa Zanzibar yule yuko Yanga. Wale ndio vijana wengi inabidi wawe ndani ya Yanga Afrika. Wafanye mabadiliko. Simba wao walishagundua hiyo mapema. Simba mwanzo unajua marefa, makocha ndio wana shida. Wakaleta Robertinho watu wakamfukuza. Hawajakaa vizuri, wakaleta kocha mkubwa kuliko wote. Benchika wakamfukuza. Dakika za mwisho wakagundua kumbe kina Saido na kina Chama. Nani uko wapi magoli? Zunguka Afrika Mashariki, Afrika Magharibi. Ndio akaja kina Ahoua 22. Yule Nauma yule Valentine yule. Umemuona live hivi? Mtoto mdogo yule. Yaani yule atakuwa ameongeza miaka. Kimwangalie sana yule atakuwa na miaka 15. Tu kaandikwa 16 eti 17. Wale umeiongeza ile asajiliwe. Mdogo umesoma kadogo kweli kweli. Umri wake mdogo kabisa. Acha huyo. Karaba. Limeenda juu lakini kasura ukiangalia katoto kadogo. Nenda moja moja ili uweze uelewe ninachokwambia. Mwangalie Mavambo. Umeona bwana? Unajua sasa watoto bado, mtoto mdogo Mavambo. Ni mwili ile lakini bado. Mashaka.
Valentino Mashaka.
Mtoto mdogo tena timu ya taifa ya miaka 17 anacheza.
Under 20 chini
Si unaelewa kama mdogo. Nenda kamwangalia Abdurazak Hamza. Mtoto mdogo. Haya, acha hapo. Nenda kamwangalia Kijiri. Wote watoto wadogo hao. Na kwa sababu moja moja ili uelewe. Haya, ila yule Mutale hapana.
Joshua Mutale.
Yule walawaza tu, unaita nini? Walaza tu ule kuangalia. Yule bwana huyu umeenda.
Wewe unaposema Simba pale kwenye umri amepigwa.
Kwa yule kwa kweli bwana mimi sita pale sitaingia dhambi kwa kweli. Sababu yule akiniambia tena miaka 23 nikimwangalia anavyocheka, kwa sababu mtu mwenye umri mkubwa mwangalia anavyocheka.
Hapa
Akicheka tu ndio unajua umri mkubwa au mdogo. Yule mkubwa.
Hapa kwa Joshua Mutale.
Bado tunaendelea.
Hapa hapa kwa Joshua Mutale.
Bado kuna Ateba.
Wana Simba wengi kipindi anakuja walimpa imani kubwa sana. Huyu ndo atakuwa winga machachari. Mpaka msemaji Ahmed Ally akamuita SGR ya Bongo. Manake anakimbia hatari uwanjani. Lakini matarajio imekuwa sio yale kwa Mutale.
Wampe muda tu.
Wenyewe wana Simba hawamtaki, wanaomba waondoke.
Washabiki achana nao. Washabiki wameamua kumkubali mtu bwana. Washabiki waelewekagi kila siku. Washabiki kujua ni watu wa ajabu, nimeona mechi ile ya juzi.
Mechi haijaisha watu wameenda kufanya interview nje. Ah, kocha hafai. Hey, hey. Ile mechi na ile tuza na Waarabu ile. Interview kabisa wanasikia gome udi ndani. Wametoka wanamsifia kocha. Sasa mashabiki wana zamana.
Wewe unamwona Elia Mpanzu akibaki Simba?
Nasema hivi, mpaka tumuone. Tusimbebeshe mzigo mtu ambaye hatujamuona. Tumuone anavyofanya, yasije akajirudia ni yale yale kama ya kina Mukwala. Mpaka tumuone anacheza.
Na huyu Mutale, Joshua Mutale.
Apewe muda. Bado apewe muda.
Mchungaji, na kunukuu kwenye swala la mashabiki, kabla bado mpira haujaisha wanaondoka, na tulimuona Sunderland alikuwa ametoka pale kabla bado ya mpira haujaisha, baada ya goli alirudi tena ndani.
Pashangu.
Si ndio washabiki hao, wote washabiki wale. Wote washabiki. Wao walikuwa wanategemea kwamba Simba mechi ile. Siku hizi Simba akicheza mpaka uone mpira umeisha. Mpaka uone refa kapuliza filimbi. Kama hajapuliza ujue mchezo haujaisha. Na siku ile ingekuwa goli, yani goli. Goli singepatikana mida ile, tungecheza hata na 120 mpaka goli liingie. Sio ndio mpaka hapo. Yaani neno la ubaya ubwela lina mambo mengi. Ubaya ubwela mpaka mtu afungwe. Kwa lazima, kwa kupenda, asipopenda, muda hata kama umenani umepitiliza, lazima uongezwe mpaka tushinde.
Kauli hii ya ubaya ubwela inaumiza sana wapinzani wenu wa Young Africans. Wanakuambia kauli ambayo inatutesa sana.
Sasa Yanga usiwapigie hesabu. Yanga usiwapigie hesabu kwa sababu hata kwenye mbio za ubingwa Yanga usiwapigie hesabu. Bingwa ni Simba. Kwenye mechi ya kimataifa ushatoka.
Mashine ya Kijerumani sasa
Ah, Side.
Ubingwa mkuhesabie.
Nakwambia hivi, Yanga kwanza kwenye mechi ya kimataifa hayumo. Simeelewa? Usimpigie hesabu, hayumo. Mashindano yale anayeweza Simba peke yake. Pili, kwenye ligi usimpigie hesabu.
Mashine ya Kijerumani.
Ya kina Side.
Mwenyewe akitamba anakuambia ubingwa huu.
Wewe Side atoka Ujerumani. Yanga wana vituko. Au yule mechi ya juzi wataka mfukuze. Alipopata ile point moja ndo akabaki. Na kocha ashafika hapo.
Nani timu za nani?
Ah, we, kocha yupo hapo, alikuwa hotelini. Yanga wana dogo. Yaani Yanga wao. Kwanza ni Yanga tu siku hizi wastaarabu. Zamani ilikuwa wao wanakupiga wanakupiga. Kuna miaka hiyo mimi nilikuwa Morogoro, nilikuwa kijana. Miaka hiyo rafiki yangu Yanga bwana anatafuta ubingwa. Alafu kipa wao akaja akafungwa goli dakika ya za nyongeza. Yule kipa bwana polisi ndio alimuokoa. Alikuwa anaitwa nani? Ponki anaitwa nani yule kijana, yule kipa yule? Walimpiga wangu Jamhuri pale na akamwambia hatutaki arudi kwenye klabu. Yanga ustaarabu wameanza siku hizi hizi tu.
Hapo hapo na kunukuu, umesema kuna kocha yupo hotelini, kocha gani?
Ah, huyo sasa si mambo ya ndani bwana. Kocha yupo, wanamsubiria Side muda wote aondoke.
Wewe si muda wote anang'atuka Young Africans.
Ah, kwanza wamuelewe. Unajua Side wa Yanga wamuelewe.
Mbona alikaa mwenyewe anasema tunamuelewa?
Mbwembwe tu zile. Side haeleweki mpaka sasa hivi. Hajulikani timu gani aliyofundisha ikafanya vizuri, haijulikani. CV yake haieleweki. Sasa hata Yanga ndio anashangaa nani aliyemleta nani? Side.
Si engineer.
Ndio kamleta Side. Ah, basi ngoja tuone. Lakini Side haeleweki. Yaani katika mtu ambaye haeleweki katika makocha yule bwana.
Wewe Side yupo, kuna mtu yupo nyuma tayari.
Kwanza mwenyewe alishasema mimi mechi za kimataifa sija kufundisha. Kaanzia Yanga. Hey.
Kwa hiyo kuna kocha yupo nyuma sasa hivi.
Hey, anatroti. Muda wote.
Katulia tu hotelini.
Muda wote Yanga sare amefungwa.
Wapi Salamanda ni? Yupo Salamanda ni pale.
Yaani muda wote akiwa, yaani Yanga amefungwa ametoa sare, kocha anakuja kulikava. Unajua Yanga wana makocha wao unajua. Mmoja unajua Yanga. Yanga wana makocha wao, sio wakina Side unajua. Kuna wakocha wao aina ya kina Nabi, yule jamaa yule mtu wa mitungi, nani yule aliondoka? Nani yule?
Gamondi.
Gamondi, umeona bana? Wale Yanga wana makocha wao, sio huyu Side. Mjerumani? Ah.
Side mvaa suti.
Kwanza wamuelewi mpaka kesho.
Anavaa suti.
Kwanza jana anauliza tuje kuona kocha anashangilia kiasi kile. Wewe umeona akishangilia huyu jamaa? Ah.
Mpaka koti anavuta.
Kwa makoti anamtoka huko. Wao wanasema huyu Yanga sio type yetu. Yanga wana makocha wao tokea zamani unajua. Mnamjua huyu atakaa huyu. Hata timu ifungwe atamvumilia, sio huyu.
Side.
Kwa hiyo kocha yuko kule wana. Huyo kocha ni Morocco.
Kocha mpya wa Yanga.
Kocha wa Morocco.
Baada taarifa ikitoka zinatoka Side anaingia kocha mpya Morocco.
Kocha mpya Yanga. Morocco Mwarabu. Hao ndio makocha wanaopepa na Yanga siku zote. Na Yanga wanawapendaga kweli kweli hao makocha.
Kwa hiyo tutarajie kwa Side anaweza akamaliza mwaka.
Sina ana muda mrefu. Mwaka mpya sijui. Kuna mechi hapa katikati mbili.
Zipo dhidi ya Prison kesho. Akitoka hapo anasafiri dhidi ya Dodoma Jiji.
Mwaka anaweza kavuka. Lakini mwezi wa pili afiki.
Mchungaji, tumalize na hili.
Yeah.
Unaona wapi watani wako kesho pale KMC?
Ah. Yule si kibonde yule nani yule? Prison. Na kocha yeye amefukuza kwa mwenendo mbovu. Kwa hiyo kesho watajipigia wakina Dube hapo ndo meno nje yani. Ah, kesho tena.
Dube
Dube kila saa atarudi. Kwa sababu gani? Na wasiwasi kesho anaweza kupata goli hata tatu tena.
wote ukusikula hata kawaida msimu huu.
Ah, si timu anayokutana nayo. Sasa kocha ametaka kufukuzwa. Umeona bana? Kwa sababu ya mwenendo mbaya, anashika nafasi ya 15 ujue. Hawa Prison. Kwa hiyo kesho hapo Yanga basi watajipigia, watajisifia wanacheza na timu yenye nguvu. Kumbe mkutana na mtu ambaye na yeye hali yake sio nzuri.
Na mashine ya Kijerumani.
Kocha yeye kocha si hawajui wale. Basi ataona kwamba mfumo wake umeingia yani. Kumbe bado mfumo bado.
Wewe unataka kusema mfumo wa mwalimu wa Young Africans ni bado?
Bado. Sasa yeye sijui kashinda jana. Kamfunga mtu ambaye ameshajichokea. Sasa kesho akimfunga huyo ambaye hali yake ni mbaya zaidi. Yeye mwalimu hajui, yeye atajua mfumo mfanyaje? Umekolea. Kumbe wala sio shida, sio mfumo umekolea, amekutana na timu dhaifu.
Wewe unasema mwalimu wa Young Africans acheze kimfumo.
Huyu kwanza eleweki.
Kwa kauli yako.
Mimi nashakwambia eleweki, hata Yanga wenyewe wamuelewe. Hata washabiki wa Yanga wamuelewe, wanamwangalia tu wanasema Side ah. Yeye anaita mpira wa Kijerumani.
Akitokea Side unaona la kumwambia hapa.
Nani?
Side. Said Lamovic.
Mimi akitokea namwambia bana wewe rudi South Africa, huku bwana huko kufanya. Sasa tokea South yule. Timu gani alikuwa anafundisha?
Nanilio. Hii nini inaitwa
Chipa. Galaxy.
Tex Galaxy.
Ile iliyoshuka daraja. Tumeona sasa. Hata kocha mwenyewe hajulikani ametoka wapi. Kwa hiyo ni kazi ipo. Sio hao tu, hata Simba juu wanamvumilia huyo. Ah, Simba wanamwangalia tu.
Padre.
Fadlu. Fadlu.
Padre za ndani hizi.
Ah. Wanamwangalia tu.
Kwa muda wote.
Yaani timu Simba na Yanga unajua hao watu akili zao wana makocha wao. Sababu nao watu wanahoji katoka wapi? Ambia oh, katoka sijui South. Kocha mkubwa ni Msauzi kafundisha Morocco. Morocco je, hiyo timu kwa anafundisha kwa head coach? Sasa kwa kocha msaidizi. Sasa kinachomlinda kumbe hajajua kinachomlinda maombi.
Nani huyo?
Maombi yetu sisi.
Fatu.
Si mimi ninavyoomba huko na kufunga.
Maombi yako.
Ndio anasaidia.
Kumbe
Timu inavuka.
ndio maana Fatu kumbe anabaki pale.
Ah.
Bado yupo mpaka sasa hivi.
Wewe unafikiri siku ile goli lisingerudi mida ile siku ile. Kwa hivyo hali ingekuwaje?
Kwa maombi yako ulisaidia mchungaji
Kwa sababu wote wana 6 6 6, ina maana siku ile Simba angesira angenani zibaki ngapi? Angebaki 4. Sasa Ofisa Saidi angekuwa katika hali gani? Nani huyo kocha wa Simba?
Fatu Davis.
Angekuwa katika wakati mgumu.
Kwa maombi yako ndio yanadhihirisha kubaki kwa kocha Fatu Davis.
Maombi nayo yote. Ya. Maombi anasaidia sana.
Wana Simba wanakutazama pamoja na viongozi.
Sasa kama utakataa maombi wakatae. Maombi ndio yanasaidia kila kitu. Wewe mpira umeisha eti. Mpira umeisha. Watu wanajua mpira umeisha, watu wanatoka, mpira hauishi, mpaka goli ingie. Si maombi hayo. Yaani kafungwa yule referee. Yaani pale zingechezwa dakika hata 120 mpaka goli liingie. Hao hajashtuka siku ile.
Shukrani.
Goli limefungwa na dakika za nyongeza, dakika ya 8 na sekunde 22. Na yule jamaa kwenye ubao anaonyesha dakika ngapi? Dakika 7. Sio umeelewa mpaka hapo? Ina maana hizo zingine mpaka dakika 15 mpaka goli liingie. Ndio zana hayo wanasema ubaya.
Shukrani sana.
Asante, Mungu awabariki.